To our dear viewers, welcome to another episode or another show of today. And today kwa show yetu ya Celebrity Talk, we are going to discuss or to look about, to talk about entertainment industry, the things that have been happening. Vitu mob sana zimefanyika, kuna TBT, vitu zilifanyika. So we get to know how things went. All about, it is all about entertainment. We get to be informed, tunajua, then pia tunajientertain. And today I am with you. I'm your host Sultan Rabbit, na siku zote ninakuambia si Rabbit wa Marsabit. And I'm glad that leo niko hapa na mrembo anaweza tuambia jina yake tukisonga.
Okay, mi naitwa Regina. Ya Regina.
Okay, thank you. Umesikia jina yake anasema ni Regina. So leo tunataka tuangazie, tuangalie kuna hizi band mbili ziliwahi kuwa kwa music industry. Zilikuwa before, but as we are talking it's like kila mtu anawork kivyake. I'm talking about Yamoto Band that is from Tanzania 25 255 and Sauti Sol from Kenya 254.
Kenya.
Maybe for you just unaweza niambia, ulikuwa unapenda hiyo band ama unaweza sema, unaweza ongelea aje venye walikuwa na venye wako sahi?
Mm. Okay,
Like ni gani ilikuwa inakubamba?
mi Yamoto Band ilikuwa inanibamba vile walikuwa ni kama walikuwa na teamwork, ni kama walikuwa na cooperation hivyo.
So for you unaweza sema like wakiwork kama group ulikuwa unapenda zaidi unlike venye wanawork sahi?
Mm. I like venye wanawake sahii kila mtu ako kivyake na tena pia hata kila mtu alisimama after ime fall apart. Wengine waliacha muziki hivyo. Kumaanisha kama wangekuwa wanawaka as a team bado wangekuwa sahii wote. Sijui walikuwa watano ama walikuwa wanne.
Walikuwa wanne.
Mm.
Just maybe to mention, Yamoto Band ilikuwa na wasanii kama vile tulikuwa na Doko Aslay, then pia tulikuwa na Mbosso, tulikuwa na Enoch Bella, yeah, I think Enoch Bella, and then tulikuwa na Beka Flavour.
Kulikuwa na Enoch Mela.
So walikuwa wanne.
Mm.
And then pia kwa Sauti Sol tulikuwa na wanne, tulikuwa na Bien, Savara, then Chimano, alafu na Fancy Fingers ama unaweza muita Polycarp.
Mm.
So walikuwa 4 my boys and they were doing good music. Mi pia naweza sema my opinion is that wewe opinion yako umesema ulipenda venye walikuwa na work ka group.
Eh,
I think for me naweza sema I love venye wana work sahi. Juu for now tunaweza feel the taste ya kila mmoja wao kama tu wako kivyake.
lakini si kila mtu alibaki kwa, unajua si kila mtu alibaki kwa hiyo music industry. Wengine muziki iliishia hapo. Kumaanisha walikuwa wanashiki, wangework as a team wangekuwa bado wanashikana.
For me mi naona sasa ime create a space whereby kila mmoja wake aenda afanye his or yeah, aenda afanye his part, play part yake vizuri. So unaona kama walikuwa wanawork group, tulikuwa tunawajua ka group, it means kuna wengine walikuwa wanadandia wenzao.
Mm.
So at the moment wako free and they can work vizuri sana kama mtu ako peke yake,
Okay.
because naangalia mtu kama kwa Sauti Sol, naangalia mtu kama Bien.
Mm.
At the moment Bien amekuwa hadi anapiga mashow huko juu.
Mm.
Kina Savara whatever wako tu huko kwa ground, yeye alikuwa anapiga mashow zake huko juu na kuku yake huko. So I think I can say mi napenda hiyo division kukam.
Mm. Eh.
Yes, it was not a good result, but for me nasema ime create, imepea kila msee kwa hiyo group opportunity ya kwenda kufanya job kivyake.
Mm. Okay.
And
Hiyo pia ni mzuri. Ndio kila mtu ajue weakness yake na mali strength yake iko.
yeah,
Mm.
that is it. And also labda niguzie tu venye hao wasee wote walitoka, I think kila msee alienda kufanya something. Ukiangalia pale kwa Sauti Sol, not Sauti Sol, Yamoto Band, utapata kwamba these guys kwanza kuna wale walikuwa na work before, by the way.
Mm.
Like Aslay alikuwa msanii before hata ingia Yamoto Band. Unakumbuka wimbo wa Aslay wa kwanza?
Eh. Naenda kusema kwa mama.
Yeah, that is it by the way. Hiyo ngoma ya naenda kusema kwa mama leo sijui, I think sijui inaitwa naenda kusema ama sijui inaitwa mama, but that song Aslay kiimba, I think alikuwa mdogo.
Eh. Mm. Sijui jina but lakini najua hiyo lyric. Na alikuwa mdogo.
So unapata watu kama Aslay already they are established artists, walikuwa washatoka block.
Mm.
Then pia this guy Beka Flavour pia alikuwa ashatoka. So wakipatana Mbosso na Enoch wakiwa join already hawa wasee walikuwa wamejua industry.
Mm. Eh, alafu siku walikuwa watano, kuna yule mwingine alikuwa anakaa kilema.
I think Kilema that
Alikuwa na mguu mmoja.
I think that guy alikuwa anaitwa, kuna jina, but this guy alikuwa hakuwa signed there, but tunajua Aslay the Yamoto Band ilikuwa under manager wao alikuwa anaitwa Mkubwa Fella. So Mkubwa, is it Mkubwa Fella or yeah, Mkubwa Fella.
Mm.
So Mkubwa Fella ilikuwa ni team.
Oh,
So kwa that team kulikuwa na huyu msee Musika, in fact alikuwa hadi kwa ile wimbo ya naenda kusema that song, alikuwa pale kama sijui dancer kuongelea pale.
okay.
Yeah, but hakuwa artist wale walikuwa kwa Yamoto Band walikuwa wanne under Babu Mkubwa Fella, and then Mkubwa Fella pia ukifuatilia historia ni jamaa ambaye alisaidia Mbosso kuingia wapi? WCB.
Wasafi.
Yeah. So hawa sasa ukiangalia for now wewe unaweza ona venye waliendana hivyo, nani ni mkali wao ama nani amemaintain?
Si Mbosso.
Mbosso.
Enoch Bella si sana.
But recently Enoch Bella amekuwa Kenya hadi anafanya ma project.
Naweza sema ako 60% of better. Mm.
60% of better.
Mm.
Mbosso umempea percentage gani kwani?
100.
I know mademu anapenda Mbosso because hizo ngoma za love.
Mbosso
Or kuna other reason?
lakini ni hiyo tu. Mbosso anajituma by the way.
But yeah, to say the truth, huyu msee anajituma mbaya sana.
Mm. Anajituma sana.
Yeah. And that is what, yeah, by the way, that's the truth.
Ndio maana bado ako juu. Mm. So unajua lazima unini brand yako.
Lazima usukume brand yako, like huwezi kaa tu ungoje.
Eh, iende juu. Mm.
Recently kumekuwa na information that ametoka WCB. I don't know. I think kuna that gateway.
Mm.
I'm not, for now I think WCB imebaki na watu kaa, I think it's in,
Asi ako na lebo yake nasikia ni Can Music kama ameanzisha lebo yake inaitwa Can Music.
yeah, something like that. Yeah. Maybe we are not to talk about Wasafi, but maybe tu kukuambia a recap of what has happened pale kwa Wasafi is that almost wasee wametoka toka pale.
Ah.
Ehe. Tulianza na kina Harmonize, Rich Mavoko wakatoka,
Mm. Kwanza Rich Mavoko ndiye alianza.
alitoka mapema sana. Then tukakuja Harmonize alitoka, then kuna huyu dem alikonga pale, sijui ni Kuzo Quindali, naye story yake nikifuatilia the last ilikuwa like I went through, I don't know, surgery or something.
Ah. Harmonize akafuata Queen Darleen. Mm.
Haijaiambiwa rasmi that alitoka WCB, but as we talk it's things like hayuko tena WCB and even kwa music too completely hayuko. Then
Lakini si Queen Darleen ametoa wimbo na nani?
na
Na Lava Lava. Si Lava Lava bado ako.
Lava Lava pia ametoka WCB.
Kuna wimbo ametoa sijui ni kama si huu mwaka ni last year ikiisha.
Me, I think the last time nasikia ngoma ya Queen Darleen, I don't know ilikuwa when. I think ni kitambo sana because nakumbuka hiyo ngoma yao walifanyanga.
Maybe ni kitambo lakini kuna wimbo ametoa na Lava Lava.
Oh, okay, I will follow up and see.
Mm. Sasa sijui kama bado ako Wasafi. I think haiko clear.
But hata kama ametoa ngoma, you can see that hata watu wengi wajampata, meaning ametulia mbaya sana.
Eh.
Then pia tulipata nani akajitoa, nani akaenda kuanzisha lebo yake Rayvanny.
Mm.
Then pia yeah, Next Level Music, of which ana
Next Level. Akasign nani Mac Voice kidogo kidogo naye akapotea.
Mac Voice washapotea, like that is music. Unasainiwa leo, kesho ni kama tu venye Konde Boy alijaza wasee kwa Konde Gang, then for now
Lakini si ali okay alisaidia nani? Naitwa nani huyu kijana? Ibra alisaidia Ibra lakini Ibra hajaanguka sana.
nani Ibra
At least jina bado inasikika.
hajaanguka sana, but I don't know hata kama bado wako kwa music industry, but we then pia nani amejitoa juzi, ameanzisha kikundi yake, I think inajiita Bite Gang or whatever.
Ako nani huyo?
Lava Lava pia ako na kikundi, yeah, amejitoa na ameanzisha lebo yake.
Lava Lava pia amejitoa. Oh,
Kwa WCB ni Zuchu na Diamond na this guy, huyu boy amesainiwa anaitwa D-Voice, of which D-Voice bado hajashika ground sana like akawa se maybe hoping vitu zitakuwa poa.
Divoice. Mm. Bado ako academy. Mm.
So that is how, yeah. So umekuwa unasema Mbosso amejituma sana
Eh, Mbosso amejituma sana kushinda wengine.
na Aslay.
Aslay pia nimeona ametoa hii. Aslay pia hayuko mbaya, ako better.
But I think Aslay alikuwa mkali sana, but
Akiwa kwa hiyo nini alikuwa mkali sana.
akiwa kwa hiyo nini na hata after kutoka still alishika tu, yeah, alishika ground haraka before hata wasee wengine wakama.
Mm. Mm. Akatoa hit. Mm.
But amefika mahali I think kuna venye makali yake yamepungua kiasi. To say the truth, by the way, kwa hiyo mbogi yote you can say Mbosso anapewa nambari 1 kwa hiyo mbogi yake.
Mm. Namba 2 ni Aslay.
And then Beka Flavour. Beka Flavour pia anatoanga ngoma.
Mm.
I saw that juzi hajatulia sana, but nimekuwa nikimfuatilia na ameanza kufanya movies.
Mm. Hajatulia sana. Mm.
Mm.
Ameanza Swahili movies. So maybe that is his new face yenye ameamua ku
Kumbe mkiachana una hata unagundua unakuwa na nini talent zingine.
yeah, that's unajua lazima
Sasa kama wangeachana Beka Flavour angejua anafaa kunini kwa.
unajua wanasemanga to make changes sometimes inahitaji hardship, like ukipatana na ugumu ndo utarealize your potential yenye ulikuwa nayo na ujui.
Mm.
So jamani kaa face mawe fulani akaona zi hapa.
Na mbona hizi nini huwa zina break?
Gani hizi vikundi?
Mm.
I think vikundi kubreak for me, nikianalyze mostly vikundi za wasanii, because by the way bands will come up then zinapotea.
Mm. Alafu zinapotea.
For me I think naweza sema bands huwa zina break because ya kufeel like wewe unanitumia, mi nakutumia, so naona
Mm. Oh, ama una feel mwingine ana benefit kukushinda.
that is it, like wewe unanidandia, wewe ndio mimi ndio nakubenefit, mimi ndio nafanya wewe una benefit, wewe tu uko hapo ni mimi nakubeba. And then kuna tu ile kuna vitu mingi, then pia another cause inakuanga pesa.
Mm.
Unapata mme work together, sasa hiyo kugawana funds juu kama tuna work as a group it means that we have to get equal measures.
Mm.
Kama tugawane hiyo percentage, if it is 100% kwa watu wawili, then tupate 50-50, then if we are 4 tupate 25-25%, of which I think the cost yenye nikisikia the cost yenye ilifanya YAMOTO Band ku break, it was one of them ilikuwa Aslay aliona Z hawa Aslay na Beka Flavour waliona hawa wengine wanatudandia mbaya, so that is it.
Mm. 50-50. 25 times. Mm. Mm. Mm.
Na mambo tu na pesa, maelewano, then kuna venye mtu pia utaka kugrow kivyake, ile uhuru unajua kama that is it.
Oh, ukishajigundua.
Unajua unapatanga kama uko kwa group, kwa mfano if it is a music band or whatever, ukienda mahali kuperform una song yako tu ile yako, you have to lazima muorganize muende, but kama uko peke yako, si you go and just perform your song.
Mm. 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 Mm.
Coming back, tumeongelea sana TZ. Let's come back to our country, to our motherland and talk about Sauti Sol. Kwa Sauti Sol umesema nani ni mkali wao at the moment?
Bien.
Bien.
Nani ajui Bien?
By the way, Bien amebeba flag sana ya Kenya.
Eh, eh, Bien abeba flag.
Not only in Kenya but hata East Africa. That's why
Si hata East Africa peke yake.
ni world umse ameenda world.
Kwa world.
Yeah. Because hadi Diamond aliona umse anaenda mbio sana akamwitisha collab.
Mm. Akamuitisha collab. Mm.
Unajua Diamond ni mwanabiashara. Whenever akiona hapa kuna chance then ndio alikuwa amesema hataki kufanya collab.
Mm.
Alifanya na madada zetu collab because of one or two things. Akothee alilipishwa gado mingi sana. But kwa Bien aliona akona chance ya kudandia, of which we appreciate. Wakatoa ngoma hiyo ya Tamu. Ilikuwa inaitwa Tamu ama Katamu?
Katam.
Okay, yeah, wakatoa hiyo ngoma. So Bien by the way kwa Sauti Sol we can agree. Then mwingine mwenye anafanya vizuri kwa Sauti Sol mwenye unajua?
Savara.
Savara. Savara by the way is also doing well.
Mm.
Juzi nimemwona walikuwa Harambee, not Harambee. Walikuwa Kasarani. I think alikuwa one of the artists wenye wali perform kwa hiyo event ya CHAN 2024.
Mm.
Pia Zuchu alikuwa pale, watu wakamrushia maneno hapo. Analeta hui Samantha, watu wanajibu vitu zao. But it is okay. But then Savara is also doing very well. Ngoma zake anajaribu. Wale wengine umejua ngoma zao ama hata huwatambui?
Chimano peke yake.
But Chimano, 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 Chimano.
Chimano nimeona tu ngoma yake moja, hata nimeisahau jina, lakini hiyo ngoma ni kali.
Ngoma ya Chimano yenye umeona ni kali.
Mm. Mm.
But do you know another story about Chimano? Behind the scenes za Chimano zinasema this guy najua alikuwaga okay, let me tell you this story. Kwanza pale before alikuwa na complain at Bien amemnyamazia sana. Unajua Sauti Sol ni wase ambao wamegrow pamoja like Chimano na Bien.
Eh, wametoka kitambo kwa matibiti wako,
Yeah. And then yeah, in fact Chimano na Bien walisoma I think ni same high school. Yeah. Like ni wase wamegrow pamoja. So recently Chimano amekuwa na complain ati Bien ashiki simu zake. But
kwani wanataka warudiane?
not really kurudiana. Unajua ukisema kurudiana, unajua Chimano, can I say Chimano ni mjamaa ambaye rumors, these are rumors by the way, it's not my statement, it's not, nasema rumors venye ziko zinasema Chimano jamaa wa simu tu, simu ya pili, that is it by the way.
Mm. Mm. Simu ya pili.
And sijui ni rumors ama ni truth because venye jamaa anajibeba siku hizi, amechange sana, that is it.
Anajibeba kama mtoto wa kike.
Juzi wamekuwa na performance, I think ilikuwa Carnival ya Bien, ilikuwa inaitwa whatever something. Bien alikuwa anafanya performance then wakakam together wote.
Mm.
So venye Chimano amekuwa na perform hapo, even dancing style zake zimechange, walking style imechange, jamaa ana slay like we okay. Zoki kila mtu na life yake, but Chimano amechange by the way. Hadi sauti nowadays venye anaongea hizi zile vidole, unajua venye mademu wanaongea. So anyway, then kuna huyu msee mwingine unamjua?
Huyu hata sikuwa namjua. Kwa namuonanga tu kwa group.
Anaitwa Fancy.
Sasa.
That guy anaitwa Fancy Fingers. Fancy Fingers ama Polycarp. Alikuwanga mostly kitu inafanya hujamsikia kama ulikuwa unasikia ngoma za Sauti Sol, especially let me use this song, ile ngoma ya se ilikuwa inaitwa Suzana, I think ni yeah.
Oh, Suzana.
Unaona pale ikianza inaanzanga tun, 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 tun. So huyu msee alikuwanga, yeye ndiye alikuwanga main hapo kama guitarist wao.
Oh, yeye ndiye alikuwa guitarist.
Yeye alikuwanga msee wa guitar pale. Si ati hajui kuimba, kwa chorus alikuwa anaimba.
Najua mkiwa na band ama na group kila mtu anakuanga na nini yake na role yake. Kuna kuimba chorus na kuna kuimba verses.
Yeah, and by the way hata ukaongelea hiyo, I can say hawa wasee walikuwanga wana bring a good test because kama ni Sauti Sol, Chimano alikuwanga analeta bass ile ya bass, sijui eti okay, kuna kangoma nimetaka nikumbuke waliimba na kina Nandy but imenipotea. Hata tu kwa hiyo Senja alikuwa anasema ai Senja sijui nini, like yeye alikuwa msee wa bass, Bien alikuwa msee wa vocal, then Chimano alikuwa kanaleta tena sound fulani, then sasa huyu msee alikuwa kwa guitar. Alafu ukienda huko kwa Yamoto Band, huyu msee mwingine alikuwa wa bass, alikuwa anaitwa Beka Flavour, ah not Beka Flavour, Enoch Bella, yeye ndo alikuwa wa bass, sijui yeye ndo aliletanga bass.
Eh,
Then hao wengine like kila mtu alikuwa na voice yake making it sweet. But as we are talking, kila mtu ana work yake, of which tunawatakia kila laheri kwa music industry yao. But at the moment we make it a close up, tunafikia pale and remember umekuwa na mimi your host Sultan Rabbit. Follow me on my social media pages pale Facebook at Sultan Rabbit Kenya kwa page, pia niko na another page inajiita Eliud Kisa, then another on TikTok Sultan Rabbit, on YouTube at Sultan Rabbit Kenya. By the way, go and support. Kuna movies tunafanya pale Campus Chronicles. Ukitaka kuona huyu madam venye ana act, unaona venye amechill hivi, but ni actor mbaya sana. So go on my YouTube channel, watch. Sijui unaweza kupata aje.
Facebook ni Glenda Regina, TikTok ni @gle, gle tu hivyo. Alafu I think ni hizo peke yake. Facebook na TikTok.
Okay, bye. Let's meet another day or another time or on another episode or on another show. Thank you so much for watching.
Na mtu follow.
Yeah, make sure you follow.